Amri hiyo, ungana nalo kukata, hapiti hakanyagi, we ungana naye na usithubutu kujiwekea mazingara au mazingira yale ya nini ya kukatakata watu, kufarikisha farikisha watu, ili balaa lake kubwa. Silman qata'aka, ungana nalo kukata, na sio kuungana na kuwaunganisha waliokatana. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nutihi ajran 'azima. Afu amman dhalamaka, msamehe aliyokudhulumu. Ndio muama, ndio akhlaqi hizo. Akudhulumu kwa ajili ya Allah, samehe. Ahsin ila man asaa ilaika, mfanyie wema aliyokufanyia unyama. Shaka ndugu zangu wapenzi watukufu, kwa yule aliyoiweka akhera mbele, akaiweka sakaratul mauti mbele, akaiweka lahadi mbele, haya mambo yote haya mepesi. Lakini yule aliyoweka nafsi, anaotawaliwa na nafsi, utakuta kijitu kifupi kama hivi, lakini nafsi yake kubwa kuliko tembo, linaburuzwa. Haya kwake anaona balaa. Umwambie jamani, anaambia waziwazi, mimi nasema kama kukaa pamoja na yule, kuelewana na yule, hata kama tutakwenda peponi, mimi siko tayari kukaa naye, yeye akae peponi, mimi nenda motoni. Afikiria pumzi, edha ni pumzi shaka zinamkhadaa, lakini Allah akimgeuzia kibao, habari zinakuwa nyingine. Kwa hiyo ati man haramaka, naam, mpe asiyokupa. Mambo manne haya: ungana na alokatana nawe, msamehe aliyokudhulumu, mpe asiyekupa, mfanyie wema aliyokufanyia ubaya. Hizo ndo akhlaqi nabii sallallahu alaihi wasallam.